Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanadamu wakati mwingine hufikiwa na mawazo akawa anafikiria ni nani aliyeumba hichi, ni nani aliyeumba hiki, mpaka hufika hadi akafikiria nani aliyemuumba Allah jalla jalalu. Wakati unapofikia na mawazo kama haya, ujue umepata udhaifu katika imani yako, na yanapokufikia yatakaniwa uchukue jukumu hili useme a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu mapokezi ya Abu Huraira, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia falyastaidh billahi walinatihi. Katika riwaya nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia aseme amantu billahi wa rusulihi. Na wenyewe wanazuoni wetu wakatuambia tufanyeni wingi wa kutaja huwallahu huwal awwalu wal akhiru wal dhahiru wal batinu huwa bikulli shay'in alim. Huwal awwalu wal akhiru wal dhahiru wal batinu wa huwa bikulli shay'in alim. Yanapokujilia mawazo ukawa nawaza nani ameumba hiki, nani ameumba kile, nani ameumba Allah, basi yanayohitajika kufanywa umwepushe shetani, falyastaidh billahi walinatihi. Inayohitajika kufanywa useme amantu billahi wa rusulihi. Inayohitajika kufanywa useme huwal awwalu wal akhiru wal dhahiru wal batinu wa huwa bikulli shay'in alim. Hii ni aya ambayo nadhani iko katika Suratul Hadid. Tufanyeni wingi wa kuikariri wakati tunapopatwa na mawazo kama haya, na mawazo haya huletwa na shetani na iblisi, na unapoyapokea katika bongo lako ni kwamba ni kumaanisha imani imepungua, imedhoofika. Sasa kuregesha imani yako mahali pake ni kusema maneno haya, na kwingi uwe ni mwenye kukariri huwa al-awwalu wal-akhiru wal-dhahiru wal-batinu wa huwa bikulli shay'in alim. Asadallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan wa salamu alaykum wal afwa minkum.